Kwenye demokrasia walio wengi wakiamua, walio wachache wakisikilizwa, mnapokwenda kutekeleza mnakwenda nyote kwa umoja wenu. Na atakayekuwa na tabia ya kwenda kupingana na maamuzi ya kikao ambacho yeye ameshiriki ama maamuzi ameshafikiwa, mtu huyo ni msaliti ndani ya chama chetu. Lazima tujenge nidhamu na lazima tujenge msimamo kwamba chama hiki ni chama cha demokrasia na ndio chama tegemeo na ndio chama kimbilio na ndio chama tumaini la Watanzania walio wengi. Makosa tutakayoyafanya lazima tujue kwamba kuyumba kwa chama chetu, kutetereka kwa chama chetu ndiyo kutetereka na kuyumba kwa taifa letu. Tukikijenga chama imara, maana yake tunajenga serikali iliyo imara kwenda kuhangaika na majambo na changamoto za watu tunaokusudia kuwaongoza. Tukiwa na chama legelege, watu wasio nidhamu, hatusimamii maamuzi, tunakwenda kwenye vikao kwa kujadili, kwa kudetect, hatuendi kwenye vikao kwa madhumuni ya kujadili, tutakuwa tunakibomoa chama chetu. Mimi rai yangu kwenu ndugu zangu Arusha, lazima mfike sehemu mpige mstari. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Athari ya kuongozwa na mtu ambaye hatokani na Chama cha Mapinduzi huwezi kuiona, lakini ukitulia unaweza ukapima. Ninyi ni mashahidi, mlishaonja sumu karibu miaka 10, Mungu akawanusuru hakuwaua. Lakini wito wangu, mkirejea kuramba sumu mara hii mnakwenda moja kwa moja. CCM oye! CCM oye! Na kwenye hili tukijenga utamaduni mzuri wa kuheshimiana kwenye vikao, tutatengeneza utaratibu mzuri wa kutafuta na kuwapata viongozi wanaostahili kuwa na sifa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani tuwe tuna wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa kwa miaka 5 mwenyekiti anashindwa kufanya mkutano, uwe wa mapato ama matumizi kwa watu wanaowaongoza. Halafu mtu huyo bado anategemea chama chetu kimpe nafasi ya kugombea. Hatumpi nafasi hiyo. Na tumewaagiza mikoa na wilaya, mtakao kwenda kupitisha wagombea kwenda kugombea nafasi za wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji, watu ambao hawana sifa, sisi tutahangaika na nyinyi mliotuletea watu wasio na uwezo wa kupeperusha bendera ya chama chetu. Tunahitaji wenye viti wa vijiji na vitongoji pamoja na mitaa, watu wenye sifa na utayari wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Watu wazuri wapo, nendeni mkawashawishi, washaurini, waelekezeni, waje wachukue fomu, wagombee, wapitishwe, ili chama chetu kiweze kushinda kwa kishindo tunachokitarajia. Haiwezekani tuhangaike kuinga nzi, kumbe tumebeba mzoga. Mzoga wa viongozi wasio na sifa na utayari wa kuhangaika na majambo ya watu, achaneni nao. Na wapo watu tumepata taarifa kwamba wapo baadhi ya makatibu, wenye viti wa matawi, kata, madiwani na baadhi ya wabunge wanahangaika kupanga safu kwa madhumuni ya kupata watu wa kuwasaidia kwenye uchaguzi wa 25. Mimi niwasihi na niwaombe, hiyo biashara achaneni nayo, haipo. Tukikugundua kiongozi unahangaika kutuletea mgombea asiye na sifa ili tupoteze mtaa, ili tupoteze kijiji, ili tupoteze kitongoji, kwa sababu ya kupanga maslahi yako wewe binafsi na sio maslahi ya chama chetu, tutahangaika na wewe wakati ukifika. Tunahitaji viongozi ambao wanatokana na chama chetu, akisimama mbele ya jamii, jamii yenyewe inasema kweli huyu anastahili kuwa mwenyekiti wetu wa kijiji, huyu anastahili kuwa mwenyekiti wetu wa mtaa, Ama huyu anastahili kuwa mwenyekiti wetu wa kitongoji. Lakini haiwezekani mwenyekiti kwenye kesi za wizi wa ardhi yumo, ikitajwa mifugo imo, wakitajwa watu waliokamatwa ungoni yumo, halafu mwenyekiti wa kazi gani huyo? Tunambeba kwa kazi gani? Tunahitaji mwenyekiti ambaye yeye ndiyo kimbilio na faraja ya watu kwenye mtaa wake, mwenyekiti ambaye ndiyo kimbilio na tegemeo kwenye kijiji chake, mwenyekiti ambaye ndiyo kimbilio na faraja kwenye kitongoji chake. Watu hao wapo, twendeni tukawashawishi wagombee kwenye chama chetu. Na kwenye hili wala hatutanii. Kama kuna wilaya itakayokuja na majina yake wenyewe kwa madhumuni ya kuwafurahisha rafiki zao, kaka zao, watoto wao kwenye nafasi hizi za kugombea, na kuwapieni kwa Mungu wetu, watu hao tutahangaika nao kwenye chama chetu. Kwetu sisi uchaguzi huu wa 24 tunataka kufanya test ya kujaribu mitambo yetu kwamba namna gani uchaguzi wa 25 tutaongeza namba ya madiwani, wabunge na ushindi wa rais, hesabu yetu isipungue. Hatuwezi kufika hesabu hiyo kama tutakuja na wenye viti watu wasio na sifa ya kupeperusha bendera kwenye chama chetu cha sisi. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe watu wanaohitaji kugombea nafasi za uongozi kwenye chama chetu, demokrasia kwenye chama chetu ni pana sana. Kila mwenye nia na kila mwenye dhamira ajiandae na nia hiyo, ajiandae na dhamira hiyo. Ugomvi wetu iangalie wewe mwenyewe kwamba mimi nina sifa, mimi nina wadhifa na mimi nina heshima na naweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kuamini kwamba watu naotaka kwenda kuwaongoza niko tayari kwenda kuhangaika na majambo yao, niko tayari kwenda kuhangaika na shida zao. Tunahitaji kiongozi wa kwenda kuwa mtumishi na muhangaikaji wa majambo ya watu anaowaongoza. Hatuhitaji kiongozi kwenye chama chetu kuwa na mtu kwamba yeye amepata nafasi ya kutamba na kuwafanyia mikogo watu wanaowaongoza. Hapana. Tunahitaji kiongozi ambaye anajua kwake yeye uongozi ni dhamana aliyopewa na chama chetu kupeperushwa kwa nafasi hiyo, na ana wajibu wa kuwatumikia watu wanaokusudia kwenda kuwaongoza. Watu hao tunao kwenye chama chetu, wapo wa kutosha, kawashawishi waje wachukue fomu. Na kama kuna mwenyekiti wa kijiji, mtaa, kitongoji, nenda rudi kwenye mstari wako, katimize wajibu wako wa kikanuni, itisha vikao, itisha mikutano, elezea mapato, elezea matumizi, jamii unayoiongoza iweze kukujua na kukupima kipi umeweza kukitekeleza. CCM oye! CCM oye! Mwisho, si kwa umuhimu, niendelee kuwahimiza kwamba yote aliyosema na yote ambayo ametuonyesha mbunge, yote mazuri ambayo amefanya na rais wetu, njia pekee ya kuyatimiza na kuyafikisha hayo ili yafanikiwe kwa neno na kwa dhamira iliyokusudiwa, hakuna jambo lingine zaidi ya umoja na mshikamano ndani ya chama chetu. Niwasihi na niwaombe, kazi za uongozi zinafanywa na wanadamu, na kama mwanadamu, kwa imani zetu za dini zetu tunaamini kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini tumpime kiongozi wetu kwa dhamira na matendo yake. Tunachokiomba kwenye chama chetu, tuendelee kubaki tukiwa wamoja, wenye kushikamana, wenye kuelewana, wenye kupendana. Tuna uhakika tukienda na utaratibu huo, ushindi wa mwaka 24 na ushindi wa mwaka 25 tutafanya vizuri. Tukiondoka hapa tukiwa tumefarakana, tumechukiana, tunagombana, tunahasimiana, hatuwezi kujenga ushindi. Njia pekee na faraja wanayoitegemea wenzetu ya kuwapa wao nafasi ya kuchukua nafasi za ushindi, iwe kwenye vijiji, iwe vitongoji, iwe mitaa, iwe udiwani ama ubunge, ni kuona kiasi gani chama chetu tutaendelea kuvutana na kugombana. Kwa hiyo tukiweza kuziba mwanya huo wa kutokugombana, Kutokuvutana, ni kuhakikisheni Arusha tutashinda kama alivyo maeneo mengine ndani ya nchi yetu. Ninachowasihi, utaratibu wa kukosoana, utaratibu wa kujadiliana kwenye vikao, huko ndio ukomavu wa demokrasia. Lakini mkimaliza kikao, lazima nyote mtoke na kauli moja ya kwenda kusimamia mlichokiamua. Kwa hiyo umoja wetu na mshikamano wetu ndiyo nguzo na ndiyo kichocheo cha ushindi ndani ya chama chetu. Na kwenye hili kitu ambacho tunakiona, namna ambavyo utekelezaji wa ilani ulivyofanyika na namna ambavyo serikali ya awamu ya sita imeweza kuhangaika na majambo yetu, haitoleta heshima wala haitokuwa busara kuona nafasi za udiwani ama ubunge tuwape watu wengine kuja kuneemeka na jasho jingi ambalo limepotezwa na kiongozi wetu. Kwa hiyo jambo la kulifanya sisi ni kuhimizana, kila mmoja wetu atimize wajibu wake katika eneo lake na kuona kwamba kama kuna mapungufu yachukue mapungufu hayo, yafikishe kwenye vikao, mshauriane, muelekezane, mkosoane, mwishowe mkubaliane, ili mkitoka hapo mapungufu yawe machache, na tukisimama tunasimama kwa kauli moja kwamba kwetu sisi chama kwanza, mtu baadaye. Na tukienda na slogan hilo, maana yake uwezekano wa chama chetu kushinda kwa zaidi ya 80% kwa nafasi ya udiwani, ubunge na urais halina mashaka. Halina mashaka kwa sababu kazi ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya sita ni kazi kubwa, kazi iliyotukuka, kazi ya kupigiwa mfano. Kitakachobakia kwenye jamii ni namna gani chama chetu kitakuwa kiko kisikivu, namna gani chama chetu kitafanya uteuzi mzuri wa wagombea, namna gani chama chetu kitakuwa tayari kusikia jamii inachokihitaji. Jamii inachokihitaji ni maendeleo, umoja, upendo na mshikamano, utulivu na amani ndani ya nchi yetu. Sera hizo kwetu sisi CCM ni sera za kawaida na ni wajibu wetu kuyahimiza na kuyaishi maono ya viongozi wetu katika kuhimiza umoja, mshikamano, upendo na utulivu ndani ya nchi yetu. CCM oye! CCM oye! Mwisho kabisa, naomba tunatakie kila la kheri. Tumemaliza mkutano huu vizuri. Mategemeo yangu kwamba sote tuliopo hapa tutazifikisha salamu za katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, tutazifikisha salamu zetu za upendo za mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kesho kutwa kunapo sherehe za Mei Mosi, wenzetu wa Arusha mmepata bahati ya kuwa wenyeji. Mategemeo yetu kila mmoja atachukua nafasi ya kumuhimiza mwenziwe ili muujaze uwanja kuonesha upendo na mshikamano wenu mkubwa mlionao kwa rais wetu kipenzi chetu na kiongozi wetu wa nchi. Baada ya kusema hayo machache, nasema na kushukuruni, asante sana kwa kunisikiliza.